Mambo yameendelea kuchacha hapa Madagascar kiasi kwamba inasadikika rais wa nchi hii Andry Rajoelina amekimbia nchi, ameondolewa na ndege ya kijeshi ya Ufaransa, lakini haijulikani yuko wapi, kwamba amekwenda Ufaransa au wengine wanasema amekwenda Dubai, haijulikani. Sasa leo ametangaza kwamba saa 1 atahutubia taifa. Sasa wengi wanategea masikio hapa kutaka kujua atasema nini, lakini kikubwa na swali ambalo watu wanajiuliza hapa, nani hasa anaendesha nchi hii ya Madagascar? Maana yake utakumbuka rais alivunja serikali yake kutaka kuwapendezesha waandamanaji hawa. Alipoanza kuchagua, aliishia kuchagua mawaziri watatu tu ambao wote ni mawaziri wa masuala ya usalama. Juzi jeshi limeingia kati likasema mambo haya hayawezi kuendelea jinsi ambavyo yanakwenda. Wakati huu wa mwisho wa wiki rais wa seneti naye pia akaondolewa. Kwa hivyo hakuna serikali, hakuna seneti. Jeshi leo nimemuuliza kiongozi mkubwa wa jeshi hapa, nani anaongoza nchi? Akasema wao hawajachukua nchi, akakataa hilo. Sasa kama jeshi pia nalo halijachukua nchi, haliongozi nchi, nani anaongoza nchi hapa Madagascar? Basi hayo ndio baadhi ya maswali ambayo watu wengi wanasubiria kusikia, ikiwa rais atakapolihutubia taifa baadaye atayajibu.